Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ni muda wa kuzungumzia harakati za sajili na tayari hapa Legendari amedokeza kwamba moja kati ya beki mahiri kweli kweli, fullback ya kulia kutoka huko Kongo, mambo yamekuwa swadakta wa swadakta. Tumeunguruma ndani ya klabu ya Yanga. Tumsikilize hapa Antonio Nugaz ambaye jana pia kupitia peji yake ya Instagram aliposti kablasha. Sasa hili kablasha lina nini ndani yake? Nugaz, karibu sana.
Nilitupia kabrasha Pomkai, watu wapate kujua, watu wapate kutambua kwamba transformation is on na usajili upo na harakati za kimya kimya za chini chini zimeanza rasmi Pomkai,
Kwa hiyo wananchi, hivi sasa ni mwendo wa kimya kimya tu, mnasajili vifaa kimya kimya.
kwa ushirikiano mkubwa wa wadhamini wetu ambao wao wamejitosa zaidi kwenye kuisapoti timu kwenye usajili, kwenye kuisapoti timu kwenye kila namna. Brandi chapa GSM wanasema tutashusha vifaa vile ambavyo vimependekezwa kimya kimya.
Vifaa hivyo ni kutoka nchi gani, Nugaz?
Tutaitawala na tutalizunguka bara la Afrika huku tukiwapa tabasamu wanayanga kai.
Msimu uliopita ulitanabaisha kwamba mtapita nchi mbalimbali kunasa vifaa, lakini hivyo vifaa mwisho wa siku si vifaa.
Na ujue kabisa hata kwa Manchester United alikuja Romelu Lukaku akashindwa vipi akiwa Internazionale Milan, ndio most MVP, alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu nchini Italia. Kwa hiyo it's just a process.
Na vipi kuhusiana na Shabani Juma, bila kumsahau golikipa huyu wa Tanzania Prisons, ambazo hizi nimezinasa. Jeremia Kisubi anakuja kuchukua namba hapo Jangwani. Unacheka.
Wape salamu wala Yanga, waambie wasubiri, wanywe mtori, nyama ziko chini.
Sports Arena.